Wiki moja unaizungumziaje ukitizama matumizi ya dawa ya wiki moja, hali yako ilivyo, hadi leo umekuja kucheki vipi?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri, tofauti na mwanzo.
Tofauti na mwanzo,
Mwili ulikuwa ni mdhaifu sana, lakini sasa hivi nashukuru Mungu.
umechangamka.
Mm.
Okay. Mzee anajua hali yako
Eh, anafahamu.
na anakupa ushirikiano mzuri.
Eh.
Jambo zuri. Una swali lolote lile, una wazo lolote lile ambalo unaweza ukauliza ukapata ufafanuzi, ili upate ufafanuzi mzuri. Kama una swali,
Mi nina imani tu nitapona.
mimi sikuuliza kupona. Kupona, Mungu akitaka upone utapona, hakutaka upone. Lakini dawa si umetumia wiki, unasema sasa hivi unajisikia vizuri, ni wiki moja tu.
Mm.
Swali langu kwako ni moja, una kitu gani ambacho hujakifahamu vizuri ili nikuelezee ufahamu, au una swali gani ambalo linakutatiza kichwani ili uniulize nikupe jibu, au kwenye matumizi ya dawa kuna changamoto ipi? Hiyo tu ndio shida yangu, sina zaidi.
Sioni changamoto yoyote kwenye matumizi ya dawa.
Hakuna changamoto yoyote.
Hapana.
Okay.
Maana zote nakunywa kwa wakati, sio kwamba ni kali labda ni chungu. Ziko sawa tu. Kwa sipati changamoto yoyote kwa kweli.
Uko sawa. Okay. Ikitokea umepona au ikitokea tumepata mstari mmoja, kitu gani unajifunza?
Mm.
Ikitokea umepata mstari mmoja, kitu gani unajifunza?
Mpaka hapa nilipo nishajifunza.
Hapo ulipo umejifunza nini?
Mpaka hapa nilipo nishajifunza. Usimwamini sana mwanaume kupitiliza.
Usimwamini sana mwanaume kupitiliza.
Maana sikutegemea kama nitapata huu ugonjwa.
Aha. Naye mwanaume asimwamini mwanamke sana kupitiliza.
Hapana, yani kwa mimi, yani
Basi kwa upande wako asiaminike sana mwanaume kupitiliza.
imani yangu yani imekufa kabisa kwa mwanaume.
Si ndio nasema na mwanaume naye akipata kwa mwanamke naye asimwamini mwanamke sana kupitiliza. Au hiyo haipo.
Hivyo maana inakuwa ni changamoto. Nilimwamini mwanaume, lakini mwisho wa siku ndo kama haya yamenikuta.
Yamekukuta. Lakini kama anakuheshimu na anakupa ushirikiano, huoni kama ni changamoto tu katika safari ya maisha?
Ndo maana mpaka saizi nipo naye.
Kwa sababu anakupa ushirikiano na appreciate kama mke, si ndio?
Mm.
Okay.
Maana asingekuwa ananipa ushirikiano pia, sidhani kama
Ingekuwa ngumu zaidi.
ningekuwa nishaondoka.
So ungekuwa huna sehemu unapata faraja ile kutokana na changamoto ambazo unapitia, si ndio?
Ndio. Maana hata yeye mwenyewe ndo alionitafuta.
Hello. Salamu, nipe muda kama dakika 10 hivi nipigie. Mi nafikiri ile yeye katafuta, si nani katafuta. Kikubwa unatafuta ufumbuzi, kwa sababu mtu ukishaugua bwana ukosi kumnyoshea mtu kidole. Kwa sababu hata kuku akigongwa alisema huyu kuku anaendaga sana barabarani. Yaani lazima watu watasema, lakini kitu cha msingi ni ile kuheshimiana, kuthaminiana, kuoneana huruma. Yaani mtu kuchukua nafasi yake kama mume na mtu kuchukua nafasi yake kama mke. Nafikiri hilo ni jambo muhimu.
Nashukuru Mungu.
Mfariji wangu mkubwa tena sana.
Ushirikiano, mimi napenda mtu anayempa mwenzake ushirikiano, kwa sababu changamoto bwana, leo kwako, kesho kwa mtu mwingine. Kwa ukianza kumnyanyapaa na kumdharau kwa sababu kaugua, sifikiri kwa mtazamo wangu si kitu kizuri.
Ni kweli.
Hakuna mtu anapenda kuugua bwana, basi tu inatokea, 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 na likitokea sasa ndio changamoto ndio hiyo.
Linatokea.
Mi niseme umepata negative nzuri sana. Kwa hiyo sasa badala ya kula dawa mara mbili au mara tatu kama ulivyopangiwa, ningeushauri unywe mara moja. Ushauri unywe mara